Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia wakati huu, pamoja na kwamba tunawasalimu wasikilizaji wetu tukisema Mungu awabariki katika jina la Yesu. Na kabla ya kuendelea na vipindi vyetu vya kulisoma neno takatifu la Mungu ambalo tunatakiwa sote kulifuata, kulielewa hata na kulishika kama ilivyo kwa njia ya utakaso wetu, lazima tujikabidhi mikononi mwake ili aweze kutujalia nguvu ya Roho Mtakatifu ya kueleza na kutenda jinsi yalivyo mapenzi yake. Basi kwa unyenyekevu kila mtu atege sikio kwa ajili ya ombi hili. Baba wetu mtakatifu, jina lako litukuzwe. Umetupenda sisi walimwengu na ukatujalia neno lako takatifu kwa ajili ya kutuongoza na kupitia utakaso tupate uzima wa milele. Jina lako litukuzwe. Tusamehe makosa yetu na dhambi zetu. Utujalie nguvu ya Roho Mtakatifu kuweza kujua yaliyo mapenzi yako na kutenda jinsi ipasavyo, ili tuwe na faida katika maisha haya hata na maisha yajayo, mwishowe tuone utukufu wako. Bariki wasikilizaji wetu wanaokuwa na shida mbalimbali, uweze kuzikizi, nasi tunapoeleza tuongozwe na wewe. Yote yafanyike kwa ajili ya heshima zako na utukufu wako. Tunaomba kupitia jina tukufu la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen. Katika kipindi hiki ambacho tunataka kuleta mbele zenu, tunawaalika watu wote kutufuata hasa hasa katika familia, sababu kipindi hiki kifupi kitagusia majukumu ya familia zetu, hasa hasa tukiangazia majukumu ya wababa, majukumu ya wamama, majukumu ya wavulana hata na wasichana, hata na watoto wadogo, na faida tunazozipata katika utekelezaji wa mambo haya. Kichwa cha somo chenyewe kinasema namna nzuri ya kulinda familia zetu. Namna nzuri ya kulinda familia zetu. Unabii kuhusu kuangamia kwa kanuni za unyofu vinavyoambatana na dalili za siku za mwisho unaendelea kutimia katika nyakati hizi zetu hizi. Lakini Mungu hakuliangalia swali hili na kupita bila kuelezea wanadamu yatakayotukia pia katika familia zetu na yale ambayo wanatakiwa kuyafanya ili kukabiliana na janga hili ambalo tayari tunakabiliana nalo tukiwa wazazi pamoja na watoto wetu, kwamba hasa hasa tabia zao zimekwisha kuharibika na hakuna matumaini kwa usalama wa familia, kwa usalama wa jamii, kwa usalama wa taifa, hata niseme kwa usalama wa kanisa katika siku zijazo, ikiwa watu hawatakubali kuweka kinga hii ambayo tutaisoma katika familia zao na kila mtu katika moyo wake kabisa. Katika kitabu cha Wafilipi sura 2 fungu la 14 na 16, Mtume Paulo alipoandikia Wafilipi alieleza hali itakavyokuwa katika siku za mwisho na namna watu watakavyokuwa katika hali hiyo, na tutasoma. Akasema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka. Maana ya maneno haya ni kwamba Paulo alisema kizazi chetu hiki ni chenye ukaidi, ni kizazi ambacho kimepotoka, ni kizazi ambacho kimeharibika. Hata alipomwandikia Timotheo katika waraka wake wa pili sura ya 3 fungu la kwanza hadi 5, pia alieleza hali itakavyokuwa kwamba watu watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda pesa, wasiowatii wazazi, wenye kutukana, wenye mafarakano na wengine kama hao. Lakini kamwambia Timotheo kwamba watu kama hawa hawatupie kisogo. Kwa hivyo hata Yesu mwenyewe katika kitabu cha Mathayo 24 fungu la 12 alieleza kwamba kutokana na kupoa kwa upendo, basi maasi yatakuwa yameongezeka. Maasi katika ulimwengu yataongezeka, maasi katika familia yataongezeka, maasi katika jamii yataongezeka, nayo yatasababisha kupoa kwa upendo katika ulimwengu mzima.
Lakini dalili hii haitoshi kuiangalia nje, sababu hata leo upendo kati ya baba na mama unazidi kutoweka, upendo wa wazazi kwa watoto wazidi kutoweka, na upendo wa watoto kwa wazazi wao wazidi kutoweka. Sasa nini lifanyike na majukumu hayo, nani wanayoyatwikwa? Kabisa maandiko matakatifu yanavyozungumzia katika kitabu cha Zaburi, anayekuwa na jukumu hili vizuri la kulinda familia wa kwanza ni mwanaume ambaye maandiko yanatuambia ndiye kichwa cha nyumba. Katika Zaburi walisema heri na namna mume huyu anayeweza kufanya katika familia yake ili kulikinga, ili kuliongoza, ili kulisaidia, ili kusaidia watoto wetu wasichana na wavulana katika hali hiyo. Kaeleza katika kitabu cha Zaburi sura 128 fungu la kwanza. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yake hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao. Na fungu la 4 akasema kwamba tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Anaeleza huyu ni mume ambaye wanasema heri yake anapomcha Mungu. Ni kwamba anapomcha Mungu na kuenenda katika njia zake, kwanza atakula vizuri mambo yeye mwenyewe alivyoyashughulikia. Baba huyu hatakuwa mwizi, hatakuwa na wivu, hatakuwa mdanganyifu, hatakuwa mzinzi. Kwa kumcha Mungu na kufanya shughuli zake atabarikiwa na Mungu, na hivyo katika maisha yake ataishi kutokana na kazi na shughuli anazozifanya, kinyume cha wababa wengi na wamama wengi ambao ni wavivu nyakati hizi, na watoto wavivu wasichana na wavulana ambao wakishikwa na tamaa na wivu wanashikwa pia na tabia ya kuiba ili wapate mambo ya kuyakizi maisha yao. Kwa hivyo wanasema hata mkewe atabarikiwa, hata wanao kama miche ya mizeituni nao watabarikiwa, nyumbani kwake kote kutakuwa kumebarikiwa. Lakini pia haitoshi, huyu ni baba na mama, mambo yake yakaweza kuelezwa wazi kwamba ikiwa mwanaume atakuwa mnyofu nyumbani na kushughulikia familia yake, pia mama atakuwa na jukumu la kufanya katika familia hiyo, sababu jukumu hilo hataliacha mikononi mwa mume wake peke yake. Ameeleza kwamba mke mwema anajenga nyumba yake na mikono yake mwenyewe, sababu ana busara, sababu ana hekima. Lakini mke mbaya anaweza kubomoa nyumba yake kwa mikono hiyo hiyo na kwa akili zake hizo hizo. Yanapatikana katika kitabu cha Mithali 14 fungu la kwanza, mahali ambapo anaeleza tabia za mke anayemcha Mungu ni katika Mithali 31 ama 31, samahani, fungu la 10, ambayo walieleza kwamba mke huyu utampata wapi na kwa njia gani. Lakini kuna njia mbili ambazo ni majukumu ya hawa wazazi pamoja na watoto, na wanaoshika hatamu ya kwanza ni wazazi. Ni majukumu haya. Ya kwanza ni kushughulikia mahitaji ya kila siku ya nyumbani ya maisha haya, na jukumu la pili ni kuyakizi mahitaji ya kiroho. Katika jukumu la kuyakizi mahitaji ya kiroho ya kimwili ama ya maisha haya, kumradhi, wazazi wengi wameshughulika kabisa kuwaelimisha watoto, kuwaandalia mavazi, kuwatafutia chakula, kuwatafutia urithi kama mashamba, kama ufugo, kama nyumba, kama kazi zingine ambazo watazifanya ili waweze kujimudu kimaisha. Hapa hatutayazungumzia mengi, ingawaje kuna wengi pia ambao hawalizingatii jambo hilo, kinachowafanya watoto wengi kuwa wanawayawaya na kuzurura zurura katika miji na vijiji bila kuwa na la kufanya. Lakini katika jukumu hili la pili imeonekana wazi kwamba wazazi wengi wamekuwa mbali, na katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 fungu la 8 wanatuambia yale ambayo tunatakiwa kuyafanya ili kuwazoweza familia zetu na faida ambazo tunazipata tunapoyafanya hayo. Ni katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 4 fungu la 8 wanasema, kwa kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, Kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unao ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwa baadaye. Utauwa, yaani kumcha Mungu, kuna faida kwa njia mbili. Kuna faida katika maisha haya yetu ya kila siku, na pia kuna ahadi katika maisha ya wakati utakaokuja. Kwa njia gani? Unapomcha Mungu utaepukana na ulevi, utaepukana na kutumia dawa za kulevya zinazoharibu akili, zinazoharibu miili na afya. Utaepukana na uzinzi, utaepukana na uasherati, utaepukana na mambo mabaya mengi ambayo yanakuja na kuharibu afya za kibinadamu na kuwafanya wengi waendelee katika hali ya kupata hasara katika mali yote wanayoitafuta. Si mali peke yake, pia na nguvu za mwili zinaharibika sababu wamejizoeza vibaya, wamekosa mazoezi ya kumcha Mungu. Hata hivyo wengi wameingia katika elimu mbalimbali, lakini kujizoeza kumcha Mungu kumewafanya wasifikie kiwango hicho kinachohitajika kikiambatana na elimu hiyo ambayo wameipata katika dunia hii. Ni kwa ajili ya hayo anaongeza kwamba kuna faida hizo mbili. Kwa hivyo ni wajibu wa wazazi, ni wajibu pia wa baba na mama, hata na watoto wa wazazi baba na mama, hata na watu wazima wakiwa wasichana na wavulana, kujizoeza ama kuwazoeza wanaokuwa chini ya uongozi wao katika njia za kumcha Mungu. Ukikariri mambo yanayopatikana katika kitabu cha Mithali 22 fungu la 6 kwamba umzoeze mtoto wako njia akiwa bado mdogo, na hadi siku za uzee wake atakuwa akiendelea katika njia, hatakosa kuifuata. Mambo hayo ni ya muhimu. Katika kitabu cha Mwanzo 18 fungu la 18 hadi 19, Mungu alimweleza Ibrahimu kuhusu mambo haya alipokaribia kuangamiza jiji la Sodomu na Gomora na vitongoji vyake. Alieleza kwamba sitakosa kumwarifu Ibrahimu sababu ni rafiki yangu, na akasema hatakosa kushika amri zangu, hatakosa kuwafundisha watoto wake kuenenda katika njia zangu na urithi wake na wote watakaokuwa katika nyumba yake. Unaona, hilo ndilo jukumu la kwanza la wazazi, kuwafundisha watoto amri za Mungu, kushika amri za Mungu, kufuata njia ya utauwa na mambo yote yanayotakiwa ili wasikosee katika hali ya kuzilinda familia zetu. Katika kitabu hiki ambacho kinatuambia kuhusu uongozi wa watoto ama child guidance, wanatuambia kuhusu majukumu ya wazazi kwa watoto. Nikisoma ukurasa wa 169 ama 169. Wanasema God has given parents their works to form their characters, to form the characters of their children after the divine pattern. Mungu amewapa wazazi kazi ya kutengeneza tabia za watoto wao, kumrazi, lakini kulingana na kielelezo walichopewa na mbingu. Mungu hakuwapa watoto wazazi kwa ajili ya kuwasaidia kwa kazi tu mbalimbali, bali anasema amewapa jukumu la kuwalea watoto na kuwazoeza ili watengeneze tabia zao, lakini kwa mfano wa kielelezo kinachotoka mbinguni. By his grace they can accomplish the task, but it will require patient, painstaking effort, no less than firmness and decision to guide the will and restrain the passion. Kwa ajili ya neema itokayo mbinguni, watawezeshwa kulitimiza jukumu hili, lakini itabidi wawe wavumilivu, wenye bidii na wenye kuwa na msimamo mwenye kuwa imara, ili wawaongoze watoto wao katika kudhibiti tabia zao mbaya. Ni jukumu la wazazi kuwasaidia watoto kutengeneza tabia zinazofaa kwa wakati huu. Na katika jukumu hilo wanasema nao watawezeshwa na neema ya Mungu, lakini pia kwa upande wao itawabidi kuwa wavumilivu, kuwa wenye bidii, Kuwa na msimamo ambao ni imara, watu wasio yumba yumba. Na ili wababa waweze haya na wamama waweze haya, lazima wao wenyewe wawe wanamcha Mungu na kuenenda katika njia zake, kwa mfano wa Ibrahimu tuliyemsoma, hata na kwa mfano wa wengine. Character building is the most important work ever entrusted to human beings. Kazi ya kujenga tabia ndiyo kazi muhimu sana ambayo mwanadamu amewahi kupewa katika majukumu yake ya kila siku. And never before was its diligent study so important as now. Na huu ndio wakati wa muhimu sana wa kujifunza namna ya kujenga tabia zinazofaa kuliko nyakati zote zilizowahi kuwepo katika kizazi cha mwanadamu. Hapaja kuwepo kizazi ambacho walihitaji kujifunza namna ya kujenga tabia nzuri, namna ya kujenga nidhamu, namna ya kujenga njia ya kuenenda katika sheria za Mungu na imani yake, sababu hayo yote ndiyo yanatuwezesha kujenga familia. Haya yakiwepo, wasichana wetu hawatakuwa wazinzi, wavulana wetu hawatakuwa wazinzi, wababa na wamama hawatakuwa wazinzi, hawatakuwa walevi. Nyumba zetu zitakuwa ni mbingu ndogo ambazo zinamcha Mungu na zinajiandaa kwa ajili ya ufalme unaokuja. Katika kitabu hiki hawakuacha hapo tu, bali waliendelea kutuambia maneno mengine yanayofaa vizuri kwa ajili ya hawa wazazi, nini watakacho watengenezea watoto wao. Najua kwamba katika majukumu yetu ya kila siku, wazazi wengi wanatamani sana kukidhi mahitaji ya watoto katika njia za mavazi. Kama ni kila nguo ambayo imepatikana, kama ni kiatu cha bei kali, tena cha thamani, tena kizuri, unahisi kwamba lazima ukitafute ili watoto wako waonekane. Mungu hajakataa hayo, lakini kuna lile la muhimu ambalo umekataa, tunalolisoma katika kitabu hiki ukurasa wa 190. Anasema, let the youth and the little children to be taught to choose for themselves that royal robe woven in heaven's loom. Hebu vijana wetu na watoto wadogo wafundishwe vizuri kuchagua wenyewe kanzu nzuri ambayo ilitengenezwa mbinguni, the fine linen clean and white, ambayo ni safi tena nyeupe. Ati tuwafundishe watoto wetu, hata kama wanatamani kanzu, hata kama wanatamani suruali, hata kama wanatamani shati, hata kama wanatamani kiatu, lakini tuwafundishe kwanza kuchagua vazi hilo, kanzu hilo ambalo lilitengenezwa mbinguni, halikutengenezwa duniani, na ni safi tena ni takatifu, ambalo kila mtoto, kila baba, kila mama anahitaji kulivaa. Ni kanzu gani? Ni katika kitabu cha Ufunuo sura 19 fungu la 8. Which all the holy ones of earth will wear. Ati kanzu hilo ndilo watu wote ambao ni watakatifu hapa duniani wanastahili kulivaa. This robe, Christ's own spotless character, is freely offered to every human beings. Wanasema kanzu hiyo ambayo ni tabia zisizochafuka za Yesu Kristo inatolewa kwa kila mwanadamu. Kanzu hiyo wanayosema tuwafundishe watoto wetu waitamani na waivai. Hata baba awe ameivaa nyumbani, hata mama awe ameivaa nyumbani, lakini kibidi kuwa na mazoezi makali kwa uvumilivu, kwa upendo, kwa neema ya Mungu, tena bila kukoma. Wanasema ni hiyo kanzu ambayo itaturuhusu kuingia mbinguni. Ni haki ya Kristo ambayo haina mawaa, na kuipata ni kumwamini Yesu, ni kuishughulikia. Tunafundishwa njia za Mungu, shika amri zake. Haya ni mabaya binti wangu, haya ni mazuri mtoto wangu, halafu naye ayaache.
Katika hali hiyo atakuwa amevaa tabia za Yesu Kristo ambayo ndiyo kanzu takatifu inayotakikana. Ingalikuwa heri kanzu hii ipatikane nyumbani kwetu. Huo mchafuko wa kila wakati, huo ugomvi wa kila wakati, hizo kelele za kila wakati zinazowafanya wamama wafunge virago na kuachana na wababa wanaenda kwao, zinazowafanya wababa wengine watoroke nyumba na kwenda kutafutia amani kwingine, zinazowafanya watoto watoke nyumbani na kuhamia kwingine eti wameshindwa kuishi kwao. Kanzu hiyo kila mtu angeitamani na kuivaa, na ikipatikana haitakuwa faida yetu hapa dunia katika familia zetu tu, itakuwa pia faida mahali pote ambapo tunakaa, katika kanisa ambamo tunaenda, mahali ambapo tutaishi, na kwa njia hiyo tukiandaliwa kuishi pamoja na watakatifu wa huko mbinguni. Wanasema, this robe, Christ's own spotless character, is freely offered to every human beings, but all who receive it will receive and wear it here. Lakini wote ambao watapata kanzu hii hawaipati kwa wakati ujao, hawaivai kwa wakati ujao, lakini lazima waivai wakiwa katika dunia hii. So, ama utakatifu hauhitajiki kwa muda utakaokuja, unahitajika kwa wakati huu, ili maisha yetu hapa duniani yaambatane na maisha ya walio mbinguni, tabia zetu za duniani zifanane na tabia za mbinguni. Kwa njia hiyo familia zetu zitakuwa zimekingwa na maovu mengi yanayopatikana katika dunia hii na kufanya familia nyingi zibomoke, na pia kuandaliwa kunyakuliwa mbinguni wakati Kristo atakapokuja. Niamini kwamba wababa na wamama hata na watoto wanaposikia somo hili wataanza kuchukua hatua ya kukinga familia zao kwa ajili ya kumcha Mungu na kuenenda katika njia zake. Bwana awabariki katika jina la Yesu.